Kinatokana na kilimo. Jamii tuamke, tuitikie wito wa serikali. Kilimo kinaweza kubadilisha maisha yetu, jamii nzima.
Serikali yetu ya Tanzania, boresheni elimu kwa wakulima ili kilimo chetu sisi kiwe cha kisasa. Oh. Watabiri wa hali ya hewa, tunaomba wakulima wapewe taarifa kwa wakati ili msimu wa kupanda fahamike mapema. Oh. Na tahadhari zichukuliwe mapema.
Kilimo kwanza, kilimo kwanza, tulime ili tuinue uchumi wetu wa Tanzania. Kilimo kwanza, kilimo kwanza, tulime ili tuinue uchumi wetu, tujikomboe na umasikini.
Kilimo uti wa mgongo wa taifa letu, chakula muhimu katika maisha ya mwanadamu. Hata uwe shujaa katika vita, huwezi kushinda pasipo kula. Tulime ili tuinue uchumi wetu, tuwekeze katika kilimo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa jua na mvua ya kutosha, ametupa mito na mabonde, tuendeleze kilimo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ni baba wa rehema, ametupa akili na maarifa.
Kilimo kisonge mbele, kilimo kwanza, kilimo kwanza, tulime ili tuinue uchumi wetu wa Tanzania. Kilimo kwanza, kilimo kwanza, tulime ili tuinue uchumi wetu, tujikomboe na umasikini.
Serikali imeamua kwa dhati kuondoa umaskini kwa kuelekeza nguvu kwenye kilimo. Ndugu wananchi, kilimo ndiyo uti wa mgongo wa taifa letu. Tuwasikilize wataalamu wetu ili tulime kilimo cha kisasa na chenye tija.
Wana ya Mbeya, wana Iringa, wana Morogoro, vijana wote tulime. Wana Kigoma, wana Tabora, wana ya Mwanza na wababa wote.
Wana Shinyanga, wana Singida, wana Dodoma na wamama wote. Wana Arusha, Kilimanjaro, wana Tanga na wazee wote.
Bila kusahau Mtwara, Rukwa na Lindi, Dar es Salaam, Bagamoyo na Zanzibar, tulime wote eh? Vijana tusikae vijiweni, chukua jembe, nenda ukalime, boresha maisha yako.